Sasa mtu huyu amekuja mahakamani anashtakiwa na kosa la uhaini. Sasa anasukumwa na hali yake ya mguu ni mbaya na askari alijifunika kininja. Na mnafahamu kesi inavyoendeshwa, kuna maaskari wamejifunika kininja. Na tunasema sisi kama mawakili, kitendo cha mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu askari wa jeshi la magereza kuingia mahakamani wakiwa wamejifunika kininja ni kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kinyume cha uendeshaji wa kesi kwa misingi ya haki. Ni kinyume cha kuhakikisha kwamba mahakama inasimama kuwa huru. Utangulizi wa katiba yetu hii ambayo tunalalamikia, lakini katika utangulizi wake inasema kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Na kwa kuwa kuwa misingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na linawakilisha wananchi, na pia na saini ya muhimu, na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila woga wala upendeleo wowote, na hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Hayo ndio makubaliano ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walivyoanzisha chombo cha mahakama, kwamba mahakama lazima iwe huru. Na sasa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 6a inasema ni marufuku kwa mtu kuteswa, kuadhibiwa kinyama au kupewa adhabu zinazomtweza na kumdhalilisha. Na vile vile ina ibara ya 13(6a inasema ni marufuku kwa mtu aliyeshtakiwa kwa kosa la jinai kutendewa kama mtu mwenye kosa hilo mpaka itakapothibitika kuwa anayo hatia ya kutenda kosa hilo. Hakuna sehemu yoyote katika sheria za Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambako sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumetoa ruhusa kwa askari kutesa watu au kuwachukulia watu au mahabusu au wafungwa kama wanyama na kuwasukuma. Askari wa magereza wamekuwa wanakuja mahakamani wamejifunika kininja, wanazunguka kizimba kana kwamba Lissu tayari ana hatia. Tulilalamika mbele ya hakimu mara ya kwanza, wakati walikuwa wanakaa naye hata kizimbani, baadaye wametoka sasa wanakizingira kizimba. Tunasema hii yote inatuma dalili kwamba mahakama zetu sio huru, na sisi kama mawakili hatuwezi kubali kuwa katika sehemu ya mahakama ambazo sio huru. Sasa mwenzetu siku hiyo amesukumwa, watu kila mtu ameona, hatujasikia tamko lolote la mahakama au hatua za kinidhamu na za kiwajibikaji kwa mahakama kuelekea kwa jeshi la magereza au wakuu wa jeshi la magereza kufanya nini? Kuchukua hatua dhidi ya hao askari. Sisi kama mawakili tunasema ni lazima maaskari wote wanaokuja mahakamani wasivae kininja, wavae kama ambavyo sare za polisi za jeshi la magereza zinavyosema. Kujifunika inataka kusababisha nini? Ndio inawaruhusu watende matendo ya kihuni na ya kinyama bila kujali wako wapi. Hii ni hatari. Mteja wetu katendewa matendo mabaya, na sisi tunaona kwamba inakiuka uhuru wa mahakama na inaonyesha kwamba kuna njama chafu ambazo zinaendelea za kumhakikisha kwamba mteja wetu tu katika mchakato mzima wa kesi hizi anaondoka akiwa amejeruhiwa na hata mwisho hata maisha yake kuweza kupotea. Huwezi ukamsukuma mtu namna ile na kumfanyia matendo kama yale. Kama ananyoosha mikono anatoka pale, ni namna nzuri ya kumtoa huyu mteja wetu. Kwa mfano, kutokana na ulemavu alionao, ni mtu ambaye hawezi kukimbia, kwamba akiwa mahakamani ataweza kukimbia atoroke, hana uwezo huo. Kwa sababu gani? Tayari ana ulemavu wa kudumu. Sasa unamfanyaje mteja kama huyo? Unamletea maaskari wanamzingira. Sisi tunasema kwamba inakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, na kama mawakili tuna jukumu la kupaza kelele na kusema kwamba mahakama isimame, jaji mkuu asimame, jaji kiongozi asimame, jaji mfawidhi wa Dar es Salaam Salma Maghimbi wasimame warekebishe hili, hakimu mfawidhi wa Dar es Salaam ndugu Kiswaga, Mheshimiwa Kiswaga, warekebishe mambo haya.
Mkuu wa jeshi la magereza asimamishe mambo haya.